Nadia Samiri, unajisikiaje kuwepo katika usiku wa kihistoria?
Nasikia na furaha sana. Ni mara ya kwanza kuwa na hii experience ya kuwa tuna awards night, kwa hiyo tumefurahi sana kuwepo hapa.
Yes, pengine usiku huu unatarajia utakuwa ni wa aina gani?
Nahisi itakuwa ni mara ya kwanza ya kuwa kuna event kama hii, kwa hiyo itakuwa ina surprises nyingi ambayo tunatusubiri, hatujui kuna nini leo, ina maana wote tupo tunasubiria tuangalie surprise gani tutapata leo.
Kutokea timu yenu ya Don Bosco Troncat, pengine mnatarajia pengine kuna mchezaji yoyote ambaye anaweza akachukua tuzo leo?
Ndio tunatarajia kwamba mchezaji anaitwa Sakina Rajabu ambaye anacheza position wa power forward amealikwa leo, so tunatarajia anaweza akapata tuzo.
Lakini uwepo wa tuzo hizi zitawasaidia nini nyinyi kama wachezaji kuongeza ushindani katika ligi msimu ujao?
Kwanza yeye mchezaji mwenyewe atajisikia kwamba atapata motivation ya kuendelea kupambana hivyo hivyo ili msimu ujao atoe juhudi hizo hizo na aongeze. Na pia jina ya timu inakuwa inaonekana kwenye basketball community, kwa hiyo wachezaji wengi watataka kuja kucheza na sisi.
Na pengine unaonaje mwenendo wa mchezo wa basketball kwa miaka hivi karibuni na ujio wa sponsors wengi kama hao una maana gani kwenye mchezo wenu wa basketball?
Naona kwamba quality ya basketball yetu hapa Tanzania imefanya changes kubwa ambayo labda nchi zingine itachukua kama miaka 10 hivi, lakini sisi ndani ya miaka miwili mitatu tumeona mabadiliko mengi sana. Kwa hiyo tunawashukuru wadhamini na tunawaita na tunawaambia waendelee na sisi ili tufike sehemu zingine mbali.
Ni vitu gani vya kuongeza ambavyo unafikiri vikifanyiwa kazi basketball itafika pale ambapo kila Mtanzania anapenda kuona?
Labda viwanja vya basket, kwa sababu sasa hivi viwanja vya basket viko limited sana na ziko kwenye sehemu ambazo zinajulikana, labda sehemu fulani, labda zikiwa zipo more available mitaani na sehemu zote Tanzania, wachezaji watakuwa wachezaji ambao wanakuwa sasa hivi ndio watakuwa wanajua kama wanavyojua football, wataanza kujua basketball na itaendelea ku grow.
Swali la mwisho, timu yenu ya Don Bosco Troncat ni msimu wa pili katika BDL. Sasa mmekuwa mnaishia hatua nusu fainali. Pengine kama kapteni, mipango yenu ipoje kuelekea msimu ujao? Tutarajia Don Bosco Troncat siku moja kuwanyang'anya ubingwa dada zenu Lioness?
Ndio, hiyo itatokea tu kwa sababu kama timu ipo, ni timu ulivyosema ni timu mpya na ni mwaka wake wa tatu na inafikia nusu finali. Kwa hiyo tunaona kama hapo mbele sio mbele sana, yani utaona kwamba timu itachukua ubingwa na lazima wadada watatuachia kidogo.
Lioness.
Ndio. Okay, asante.